Tunafahamu kwamba Zuchu yupo zake Marekani ambako ana show kama tano na tayari kashaanza kuzifanya, lakini pia responsi za watu huko zimekuwa sio nzuri, jambo ambalo limemfanya Zuchu aongee kwa uchungu hadharani akibubujikwa machozi kwa kushindwa kuamini kama kule Marekani wamempokea kwa mapokeo ambayo wamempokea, yani sio vile ambavyo alitarajia. Of course kupanga show alafu watu waliohudhuria wamekuwa wachache tofauti na matarajio yake, imemsikitisha sana na ni kitu ambacho mwenyewe binafsi hakukitarajia. Hivyo amejikuta anaongea vitu vingi kwa hisia, tena kwa uchungu sana, kuonyesha vile ambavyo ameguswa na kitendo cha watu kushindwa kuhudhuria show yake. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii baadhi ya wadau wanambeza wakidai kwamba baada ya kuona ngoma zake zina trendi TikTok, aliona kama ndo tayari katoboa na popote pale angekubalika, na kusahau kwamba bado sana, labda huko mbeleni ndipo ataweza kufanya mapinduzi kwa mziki wa nje. Of course maneno ni mengi kwenye mitandao ya kijamii, lakini kile ambacho amekiandika Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story, ameandika akisema, nikiwa kama msanii hakuna mtu ambaye anaweza kukuandaa kwa tukio kama hili. Show yangu ya Houston, Texas haijaenda vizuri kama ambavyo nilikuwa nimepanga, ila namshukuru Mungu na kila mmoja ambaye alijitokeza kwa ajili yangu. I love you all. As I'm crying and sobbing right now, ila hii leo imenipa hasira ya kufanya kazi zaidi. Recently I lost my energy to even work hard. Kibinadamu tu, I kept asking why did I choose this career? But moment like this zinanipa majibu ya kwamba a few chosen one hutolewa kama mfano ili ije kuwa rahisi kwa wengine. Kina Simba. Kina Simba wamewezaje? Ya Rabbi, well in their stories kuna a lot of failures ndo pengine ziliwafikisha hapo walipo. I accept failing as a part of my success. Sasa anasema anajisikia huzuni sana kwa vile watu hawakuweza kufika kwenye show yake na imemvunja moyo kwa kiasi fulani. Anapitia maumivu makubwa sana, lakini pia imempa hasira za kufanya kazi zaidi ili watu waje kumkubali, iwe kama vile tu ambavyo Diamond Platnumz anapokwenda nje anakubalika. Mmekuwa mkiona show za Diamond Platnumz, ni moja kati ya wasanii wachache sana Bongo ambao popote pale wanafanya vizuri sana. Sasa Zuchu alikuwa na matarajio hayo, lakini mapokeo ya watu yamekuwa ya kitofauti na hiyo imemhudhunisha sana Zuchu. Of course labda kwa sababu ngoma zake nyingi zilikuwa zikitangazwa kwenye platform kubwa kubwa ulimwenguni, so aliamini pia ingekuwa rahisi kwa yeye kufanya kitu kikubwa Marekani, lakini imekuwa tofauti. Basi baada ya hicho kitu kutokea, mama mzazi wa Diamond Platnumz Bi Sanura ama Mama Dangote amekuwa moja kati ya watu ambao wamemwonea huruma sana Zuchu na akaweza kumtia moyo kwa kumwambia mambo fulani hivi ambayo yatamsaidia. Of course ikamposti, na of course kwa sababu leo ana show nyingine akamwambia usikate tamaa, mwimba tarabu mashuhuri wa WCB Wasafi Zuhura Othman Sudi, akamtagi kabisa Zuchu. Alafu akasema halafu wewe ni mkwe wangu mimi hapa, hatimaye leo umeipeleka miondoko hiyo nchini Marekani, na uliza tu utatoboa, lakini kaa ukijua na kutakia show njema mama. Akamtagi Zuchu na makopakopa kama yote. Ni katika tu kumtia moyo, kwa sababu kilichotokea siku ya jana kimemvunja moyo na huenda kikamfanya afanye kazi kwa kiwango cha chini zaidi. Lakini yeye mwenyewe pia Zuchu ameshafunguka wazi kabisa kwamba licha kwamba imemkatisha tamaa, lakini pia kwa namna nyingine imempa nguvu ya yeye kujua afanye kitu gani ili kuwakonga na kuwateka mashabiki pande hizo ambazo amekwenda. Sasa sijajua kama Zuchu ataendelea na show zote mpaka mwisho, na labda show ambayo ataifanya leo pia ndo inaweza ikampa majibu kwamba aendelee ama arejee Bongo kujipanga zaidi na kuachia Vichupa ambavyo wazungu huko wa Marekani watavielewa, cause kwa inavyoonekana, licha kwamba ngoma zake zina trendi sana TikTok, zinakwenda sana viral, zinafanya vizuri sana na amevunja rekodi nyingi kubwa kama msanii wa kike East Africa, Africa na vitu kama hizo. Lakini pia ukiangalia hata subscribers wake wanaongea, na ni vitu ambavyo mwenyewe naamini vilikuwa vinampa nguvu ya kumfanya aamini kabisa popote atakapokwenda atakubalika na kupendwa sana, kwa sababu ana vitu vingi vya kumfanya akubalike. Lakini watu wameshindwa kumpokea vizuri, ukumbi umeonekana haujajaa kabisa na imemvunja moyo sana, ikabidi aongee kuonyesha kabisa masikitiko yake na kuelezea vile ambavyo hali hii imemsikitisha sana. Lakini pia kitu kizuri ni kwamba familia WCB Wasafi imeendelea kumtia moyo. Mtu kama Mama Dangote kaonyesha mahaba ya dhati hadharani kabisa, na obvious kamkubali moja kwa moja kwamba ndiye mkwewe ambaye anampenda na kumkubali kinoma noma. Sasa tusubirie tu show ya leo, maana nayo inampa muhaho, ukizingatia akatoka kwenye pressure ya kufeli siku ya jana, sijui itakuwaje. Lakini pia nina uhakika tu nikijua kwamba kuna kitu chochote kipi ambacho kimetokea kwa haraka sana, na kuambia mpenzi mtizamaji, mimi nitakachokifanya nitarejea hapa ili nije nikujuze pia hata wewe uliyetenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi na hiki ambacho nimekusogezea. Sasa ili uwe wa kwanza kujua na kufahamu kila kitu, kitu ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtizamaji sio chingine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa. Ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu fika kabisa utakapofanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, lakini tu ndo hivyo kwa hivi sasa mimi sidhani kama kuna jambo lingine ambalo ninatakiwa kulishare na wewe zaidi tu ya kukuaga nikikwambia kwa heri.